Kuna kikundi specific. Ziko timu zimefuzu hatua ya makundi hapa, hazijashinda mechi hata moja ya nyumbani, hata moja hazijashinda. Goli pekee waliofunga ni goli la penati. Semeni, lakini hiyo timu ndo timu bora. Yanga iliyoshinda mechi mbili, Yanga mbovu. Yanga ndo mbovu peke yake. Yanga ndo wachezaji wake viwango vimeshuka. Timu nyingine wachezaji wanaokimbia mawinga mpaka nje ya uwanja wako vizuri hao, hawaguswi hao. Hawa viwango vyao viko top hao. Hawa hawaguswi, wanaguswa wachezaji wa Yanga tu. Kuna mpango ovu umetengenezwa. Mimi nina experience miaka 13 kwenye media houses, najua vitu vingi. Kuna mpango umetengenezwa na watu specific wanaifanya hiyo kazi. Kila mechi ya Yanga tafuteni kosa, postini makosa, postini magoli, shambulieni wachezaji wa Yanga. Dhamira ni vita ya kisaikolojia. Kwanza tuwatengenezee pressure, confidence ya wachezaji ishuke, washindwe kuperform. Watu wanaomba yani vitu vibaya vitokee kwa Yanga. Kwa mfano, kwa mtu mmoja juzi aliandika, anasema huyu msemaji wa Yanga huyu ni mzuri, timu yake ikiwa inashinda huyu. Timu yake ikifungwa sio mzuri. Ajenda mtu kaitengeneza hiyo kwamba msemaji wa Yanga ni mzuri, timu ikiwa inashinda, timu ikifungwa sio msemaji mzuri. Kwa nini tumefungwa Malawi? Mtu kaibuka na ajenda yake.
Karibuni sana, tunapatikana Arusha. Tunafunga madishi yote Azam, DSTV, Star Times na nyinginezo. Tupo Arusha mjini, tunafunga madishi yote. Karibuni, karibuni, popote tunakufikia kwa haraka zaidi.